Amani ipo?
Amani ipo sana.
Mbona kama kinyonge sana?
Hapana, sio kinyonge, sio kinyonge, sio kinyonge sana kwa sababu tunaenda kwenye hii wiki yetu, wiki ya wanasimba. Unaona jinsi gani tulivyojitokeza hapa kwa wingi zaidi. Tunaenda jinsi gani kuhitimisha ile slogani kwamba shabiki ni mchezaji wa 12, na tunaenda kuifana kwamba ionekane sisi wana Simba tuko tofauti na timu nyingine yoyote ya hapa Tanzania. Na hii ndio maana halisi ya Simba nguvu moja, na ndio maana unaona kwa umoja wetu hapa leo tuko wengi kama mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba kushinikiza kwenda kwenye tarehe 16 siku ambayo tutacheza na De Agosto Benjamin Mkapa.
Kwa hali hii mpaka mmeweza kujikusanya hapa kufanya hamasa. Mi binafsi naona kama vile mmeshapita. Kwa nini mmeweka hamasa? Hamjiamini?
Hapana, hapana. Sisi kwenye kama unavyosikia slogan yetu unavyosema, Zima TV tukutane kwa Mkapa. Unaelewa, Unstoppable imerudi tena. Ina maana sisi kwenye akili zetu kama mashabiki, na hii tunataka tuiweke hata tuipandikize kwa wachezaji wetu, sisi kwa Mkapa tunakuja kuanza upya. Yaani kule sisi tumeshinda 3-1. Kwa hiyo sisi tutachukulia kama tumefungwa 3-1. Unaelewa? Kwa hiyo tuje hapa tutafute matokeo. Na hii ndio maana halisi. Hatuwezi kumdharau mpinzani. Unajua hii stage ambayo sisi Simba tunaenda kuikaribia, sisi stage kama hizi zimeshatusumbua sana, tumeshalia sana. Na ndio maana washangaa watu wanavyosema kwamba kwa nini fulani kafungwa hapa inakuwaje aenda kapinda. Sisi tumeshapigwa sana, sisi tumeshashinda, tumejihakikishia kama hivi afu tunakuja kutolewa hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo sisi stage zote, yani nawasikilizaga wachambuzi wetu wanaochambua, yani sisi stage zote tumeshamaliza. Na hii haina budi kwetu sisi kwenda kufuzu. Lakini tunaenda vipi kufuzu? Hatuendi na uhakika, tunajua mpira unachezwa dakika 90 uwanjani, na ndio maana unaona hamasa kubwa sana, vibe la kutosha kwa mashabiki wote wa Simba. Tuliokuwa Dar es Salaam, tuliokuwa nje ya Dar es Salaam, hata tuliokuwa nje ya Tanzania. Inahitajika tuisupport timu yetu kwa hali na mali tarehe 16 siku ya Jumapili, Benjamin Mkapa, na tupate matokeo ili tuweze kufuzu kuingia hatua ya makundi.
Hii tahadhari ambayo hivi sasa mmeipata, Jwaneng Galaxy ilishawahi kuwatokea kitu kama hichi. Kwa hiyo kwa tahadhari hii ndio mna maana sasa hivi mmeweka hamasa.
Hapana, hamasa ni kitu ambacho watu lazima wajue kwamba Simba ni kubwa, Simba ni kubwa. Simba anaweza akasimama mtu yeyote, unaelewa, akazungumzia chochote ambacho kinachoihusu Simba. Kama hapa unaona tupo mashabiki hapa, hamna kiongozi hata mmoja wa Simba, lakini sisi ni mashabiki wa Simba wale ambao tunaonekana kwenye media muda wote. Tunahamasisha timu yetu kwenda tarehe 16, na hii ina maana kwamba umoja wetu na ile slogan ya timu yetu Simba nguvu moja ni hiki ambacho tunachokianikiza hapa kwenda tarehe 16, tumfunge hapa Mwangola hapa Di Agosto ili tuweze kusonga mbele. Na haya ndo malengo makubwa kuanzia ule mtiririko mzima wa Simba, kuanzia juu kwa viongozi, kwa wachezaji, kwa mashabiki mpaka kwa wanachama. Na haya ndo malengo yetu. Msimu uliopita tulidemadema, tukatolewa huku makundi, tukatolewa ligi ya mabingwa, tukaingia shirikisho, tukafika mpaka robo finali. Tukacheza kwa mbinde sana robo finali kwenda nusu finali, tukawa tumetolewa kwa penati. Kwa hiyo msimu huu hatuhitaji yale makosa. Kitu ambacho mimi nawaambiaga sana watu na mashabiki wa mpira wa Tanzania, watu ambao wengine hawaelewi. Hakuna sehemu sisi mashabiki wa Simba tunaumia kama tukitolewa kwenye haya mashindano. Kwa sababu haya mashindano sasa hivi ndio sehemu yetu sisi mashabiki wa Simba. Sisi ni wanachama wa Simba, ni mchezaji wa Simba unaposajiliwa, usajiliwi kuja kucheza kwenye ligi kuu ya Tanzania. Ligi kuu ni sehemu ya pati yako tu ya maisha. Sisi lengo letu na kero yetu kubwa, hata mwekezaji wetu aliyokuja kuwekeza Bwana Mohamed Mo, rais wetu wa heshima, anajua hamasa na yeye mwenyewe hata akiongea, sisi shauku yetu kubwa siku moja nchi ya Tanzania tuje tubebe ubingwa wa Afrika, tuje tuusherekee hapa. Na hakuna timu nyingine yote inaweza kubeba ubingwa wa Afrika, ni Simba Sports Club, na sisi ndo baba mpira wa Tanzania, na sisi ndo faza wa mpira wa Tanzania. Kwa hiyo wote unaowaona lazima wapite mgongoni kwetu waige hiki ili waweze kufanikiwa. Kama mtu hawezi kuiga hiki tunachokifanya sisi, hawezi kufanikiwa kamwe. Unaelewa? Huwezi kwenda shuleni, mwalimu anafundisha darasani, wewe hutaki kumsikiliza, utaelewa nini? Hautoelewa. Kinachopasa timu zingine zote, ukiitoa Simba, timu zingine zote zifate miongozo ya Simba. Unaelewa? Zisikilize Simba, wapate somo ili waweze kwenda mbele. Na hii ndo kitu kikubwa sana timu zingine zinafeli. Sisi ndo baba wa mpira wa Tanzania. Anayetaka atataka, asiyetaka akae pembeni. Huu ndo ukweli.
Nyami, umezungumzia Simba lakini pia mtani wako ana mechi siku hiyo hiyo. Mtani wako kidogo naiona nayo nafasi ya kuvuka hapo.
Mimi kama Mtanzania, kama Nyami Simba mzee wa cheche zilizonyoka, napenda niseme kitu kimoja. Ukiacha upenzi wangu na Simba Sports Club, mimi ni Mtanzania. Na hiyo timu uliyotaja nafikiri inatoka Tanzania. Kwa hiyo nawaombea kwa Mwenyezi Mungu na jinsi gani anavyoweza kuwabariki waweze kujipambanua, waonyeshe na wao ukubwa wao, waweze kumtoa yule jamaa kule, wakimtoa ili waingie na wao makundi, kwa sababu ni kitu chenye faraja kwenye taifa letu, ni kitu kizuri, na wao wakivuka tunazidi kujiongezea pointi za kutosha, tunazidi kujiwekea uhakika wa zile timu nne ambazo zinazoenda kucheza ligi ya mabingwa Afrika. Ni kitu ambacho kizuri sana. Lakini kingine niseme, watu wengi wanasema kwamba hao watu hawana nafasi. Nafasi yao iko wapi? Nafasi yao walishaipoteza kwa Mkapa. Lakini mimi naweza nikasema kitu kimoja.
Wawe chini, wawe calm, wawe down, unaelewa? Wasikilize kitu gani wanachokifanya. Sio mbaya wakiwaita viongozi wa Simba, wakikaa nao chini, wakiongea nao, wawaeleweshe wao wanafanikiwa vipi. Labda kwa sababu Simba tuna historia yetu, tulishawahi kupindua mbele ya Zambia, unaelewa? Walisha tufunga hapa, tukaenda kwao tukapindua matokeo, tukapiga goli 5, unaelewa, miaka hiyo ya nyuma, unaelewa, Stella Abidjan. Kwa hiyo na wao pia wanaweza wakachukua hiyo spirit wakajenga nao kwa wachezaji wao na mashabiki wao, wakaenda kule wakawakamu, kwa sababu wale watakachokifanya ile timu kabla hawajaingia uwanjani slogan yao kwamba wao wameshawafunga. Yaani wale Al Hilal wanavyoingia uwanjani kitu chao cha kwanza, yani wachezaji mpaka viongozi huwa wanaambiwa kwamba sisi tumeshafungwa goli 2. Kwa hiyo twende tukakomboe goli 2. Unaelewa? Hiyo ndio slogan yao ya kwanza. Kwa hiyo wao sasa wajiongezee hiyo spirit mara mbili, waseme kwamba sisi wale tumetoka nao sare, wale wameshatufunga goli 6. Kwa hiyo twende tukapindue matokeo. Ukiwa na spirit kama hiyo na ikijenga ikikava kwa wachezaji wako unaweza ukapata kitu. Kinyume na hapo watarudi hapa nyumbani kama ninavyosemaga siku zote, sio mbaya waendelee kupika ugali na kukaanga vitunguu, wanaume tukiwa tunapambana sio mbaya. Na sio mbaya pia waendelee kujifunza kwa sababu ni moja ya majifunzo kwao.
Yupo shabiki mmoja inasemekana leo amekuwa akitembea sana kwenye mitandao ya kijamii. Inasemekana kwamba huyo shabiki rais wa klabu ya Al Hilal ni shabiki wa Simba Sports, lakini alisupport Al Hilal kipindi ambapo alikuja hapa kwa Mkapa kucheza na Yanga. Alishangilia sana baada ya Al Hilal kurudisha lile bao. Amekatiwa tiketi na ameambiwa atalipiwa kila kitu kwenda kuangalia hiyo mechi. Mashabiki wa Simba, hii mnaweza kuizungumziaje? Shabiki kutoka kwenu mnyama kuishangilia mgeni mpaka klabu Al Hilal kuambia sasa omjoo bwana huku, hii nyie mnaizungumziaje?
Unajua bwana, hii kitu mimi naizungumzaga mara nyingi sana. Simba ni wakubwa sana. Yaani Simba ukiacha ukubwa kwenye pichi, Simba ni wakubwa sana. Kwa nini nakwambia Simba ni wakubwa? Vilabu vingi vya Afrika, sawa, vinaiga mifumo kutoka Simba, vinaiga mifumo. Mimi nakumbuka kuna msimu tulikuja kucheza na Al Ahly hapa, tukamfunga goli moja la Miquissone. Kocha wao nafikiri alikuwa Pitso Mosimane, mkurugenzi wa Al Ahly alimfuata kocha wetu, nakumbuka kipindi kile alikuwa nani sikumbuki vizuri, alimwambia kwamba mfumo mnaocheza nyinyi sasa hivi sisi tunatamani huu mfumo tuje tucheze kwetu. Kwamba mnacheza mpira mzuri, mnajiamini sana. Unaelewa? Simba ndio timu kubwa ambayo inafatwa na watu wengi. Huu ndio maana halisi ya Simba ambao watu wanaiga. Sisi sasa hivi tukicheza na mpinzani wetu anakuwa rafiki yetu. Unaelewa? Al Hilal amekuwa rafiki yetu, Al Ahly amekuwa rafiki yetu, Mamelodi amekuwa rafiki yetu. Unaelewa? Sisi ndio tunavyofanya na mpira ndio unavyotaka. Unaelewa? Ukienda kupigana na mtu ili umpige, mtengeneze awe rafiki. Kuna vitu ambavyo yeye anavyo vizuri, wewe kwako vitakufaa, kuna vitu ambavyo wewe vibaya utaviacha naye hivyo, mbadilishane mawazo. Na ndio maana unaona wale jamaa baada ya kumuona yule shabiki kila alichokifanya, wakaona kwa pongezi hii kuna haja la kuondoka ili na vibe kwenda nalo kule kwenda nalo kule Angola. Unaelewa? Kuna haja ya kufanya hivyo. Unaona, kwenda nalo kule Sudani Al Ahly. Unaelewa? Yule shabiki ni shabiki wa Simba na amefanya vile kwa mapenzi yake, kwa sababu yeye ni shabiki wa Simba. Over, haiwezi ikatokea shabiki wa Simba ukampeleka uwanjani eti aje awashangilie ndugu zetu afu ikatokea hivyo. Hamna. Simba ni damu, Simba ni damu. Rangi ya Simba nyekundu na nyeupe. Unaelewa? Nyekundu inawakilisha upendo, nyekundu inawakilisha upendo, nyeupe inawakilisha mwanga. Unaelewa? Kwa hiyo hizo ni fursa ambazo Simba wamezitengeneza, ni rangi ambazo rangi mbili kuu duniani zinapatikana ndani ya kwenye nembo ya Simba. Unaona? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo inajipambanua kwa ukubwa wake, inajipambanua kwa utayari wake wa kufanya lolote. Na ndio maana unaona Tanzania mashabiki wa Simba ndio mashabiki namba moja wanaojua mpira wa Tanzania. Mtafute shabiki wote wa Simba, mchunguze, muoji kuhusu mpira, atakuchambulia kuhusu mpira, atakuelezea kuhusu mpira, atakuelezea mpira wa Tanzania unataka nini, atakuelezea kila kitu. Hii haiji mara moja kwa sababu hii imewekezwa kwenye timu yetu na wazee wetu, na sisi kama vijana tunafuata hiyo slogani. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niseme tu kitu kimoja, mpira sio uadui, mpira ni urafiki. Mpira uadui dakika 90 uwanjani, baada ya hapo wote mnakuwa marafiki. Ndio maana kuna kitu ambacho kimewekwa na FIFA kinaitwa fair play.
Fair play. Simba akakutana na vibonde ndio maana akapita kirahisi.
Mimi niseme tu kitu kimoja. Kutukosea heshima na kutukosea adabu. Unaelewa? Kutukosea heshima na kutukosea adabu. Walicheza na Zalani hapa. Ile timu kwa kweli, kuna timu yangu pale inaitwa Matunda FC na wale Zalani. Hiyo Zalani inapigwa nyingi tu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie sio vibonde. Ile timu tuliocheza nao sisi wale Nyasa Big Bullet wangecheza na hawa ndugu zetu wangeshatolewa. Unaelewa? Wangeshatolewa kabisa. Lakini mimi niseme yote kwa yote. Sawa. Vibonde sisi tumecheza nao, sawa, unaelewa? Wao wana kocha bora wa kimataifa, wana kila kitu. Lakini tuangalie kati ya wao na sisi nani zaidi. Unaelewa? Haya ni maneno tu, hata kwenye kanga yapo. Mwisho wa siku mwanaume atabaki kuwa mmoja tu Tanzania hapa na sio mwingine, ni Simba Sports Club, na tunafuzu kuingia hatua ya makundi.
Bwana Nyami Simba, shukrani.
Asante sana.
Asante.
Asante.